Naitwa Wao Yona Wao, mchungaji Kanisa la Mungu la Tanzania, Reverend Yona Wao. Nimejihusisha na masuala ya haki za mtoto, ulinzi wa mtoto, pamoja na kuwapenda watoto katika nafasi hii ya wadau. Ambalo nimejihusisha nalo linaitwa CIT Compassion International Tanzania. Hawa wanahusika sana na mambo ya kumwendeleza mtoto kielimu, kiafya na lishe bora, pamoja na elimu kutoka miaka anayoanza kuingia katika ufadhili wa shirika hili. Tunapokea haswa watoto kuanzia miaka 3 hadi miaka 7, hawa ambao wanaanza chekechea na pia wengine wanaingia shule za msingi. Watoto hawa wanakusudiwa katika programu hii, wanakusudiwa kuendelezwa kitaaluma kwa nyanja zote, kuanzia afya zao naboreshwa, wanapewa na bima, wanapewa pia na mavazi na kusaidiwa kwa njia mbalimbali anapokuwa na afya dhaifu, kama akipata maradhi anahudumiwa hata kwenda hospitali za rufaa kwa matibabu kutoka shirika hili, na wazazi pia au walezi wa watoto hao pia na wana fursa za kusaidiwa wanapokuwa na changamoto za afya. Kwa hiyo hili shirika, mimi nina ushirika wenza, ninayo kituo sasa hivi kimepokea watoto, nimepokea watoto 200 katika catchment area hii. Watoto hao wamepata ufadhili, watasoma kuanzia sasa mpaka umri wake ufikie miaka 22. Watasoma hadi chuo kikuu na watalipiwa gharama zote hata za elimu akiwa chuo kikuu, gharama zote kwa 100%. Kwa hiyo shirika hili linasaidia ushirika wenza katika maeneo ambayo Compassion tayari wameshapata mkataba. Mkataba huo ni mkataba wa kudumu na ni kwamba miaka hiyo 22 mtoto ataendelezwa kitaaluma. Sasa hivi ninaye daktari mfawidhi hapa kituo cha afya, mimi kama diwani, huyo naye alilelewa chini ya shirika hili la Compassion International. Yeye sasa hivi ni daktari. Kwa hiyo anatoa huduma kwa jamii hii. Kwa hiyo shirika hili limekuwa na maono makubwa, linashirikiana na Colorado Springs America, na kwamba haswa ndio wafadhili wanatoka kule, na kupitia makanisa ambayo tayari yamepata ushirika wenza. Kwa hiyo haswa hapa ni makanisa ndio tunayoyasimamia. Kwa hiyo mimi kama mchungaji pia na kama diwani ni mlezi na mdau katika haya, na nimeona shirika hili linafaa kupewa hata nafasi kubwa na serikali ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sasa wanakuwa wadau wakubwa katika sehemu hii, na watoto wanalindwa na wanasimamia haki zote za mtoto kulindwa, na hawawezi kuridhika kwamba kama mtoto anaonewa hawakai kimya. Wanashirikiana pia na jeshi letu la polisi pamoja na wadau wote ambao wanataka kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto haswa.
Na niendelee kusisitiza na kuwasisitiza wazazi, tunapopata wale wageni nyumbani kwetu tusiwalaze na watoto. Hayo yanachangia sana kuharibu watoto wetu. Na pia tunapokuwa na wale watoto kule nyumbani, unajua kuna mila na desturi ambazo tumeziruhusu hazikuwa za kwetu. Mambo ya utandawazi sasa hivi, mtoto anaangalia kwenye TV vitu visivyokuwa vya rika lake. Lakini mzazi unakuwepo, unapita, unakuta mtoto anaangalia, unaona ni sawa. Wakati mwingine kwenye simu kuna vitu ambavyo huwezi kumzuia mtoto anapokuwa na simu. Kwenye utandawazi kuna vitu vinavyoonyeshwa huko ambavyo viko kinyume na tamaduni zetu. Hebu tujaribu kuangalia wale watoto wanaopatiwa simu, je, umri wao unaendana na kuwa na hizo simu? Kwa sababu kuna vitu vingine havifichiki. Watoto wengi wanapenda kujifunza kwa kuiga. Kwenye mitandao kuna vitu vingi vinaonyeshwa. Kuna filamu zinaonyeshwa huko za mauaji, watoto wanaangalia. Kuna filamu zinaonyeshwa huko za mambo ya ngono, watoto wanaangalia. Wakitoka pale sasa wanaenda kutenda. Kwa hiyo ningeomba na shuleni Tumetoa utaratibu mashuleni, mtoto haruhusiwi kuwa na simu. Lakini cha ajabu unakuta kuna watoto wengine wana simu. Hizo simu wanazipata wapi? Pengine na wewe mzazi unazijua, mtoto wako ana simu. Simu hiyo inawezekana kumnunulia wewe, lakini unamuona mtoto anayo na unanyamaza kimya. Mnawapa wakati mgumu walimu wetu. Wanapokuwa shuleni waanze kupambana na watoto, umepata wapi simu, lakini mzazi uko kimya. Naomba tusaidizane. Swala la malezi ni swala la mzazi pamoja na walimu na jamii nzima. Huko awali tulikuwa tunasema mtoto ni wa jamii yote, lakini sasa hivi hata watu wengine wanaogopa kukemea watoto kwa sababu ya tabia zilizoinuka ambazo ziko kinyume. Mtoto mwingine ukijaribu kumkataza kufanya jambo fulani, akifika kwa mzazi, mzazi naye anakuja juu. Lakini niombe wazazi mlioko hapa tuwe kitu kimoja. Hawa watoto mnaowaona hapa ndio tunaotegemea wawe kizazi kijacho, ndio watakaokuwa baba wa ajaye na mama ajaye. Atakuwa baba na mzalendo bora kama tutakuwa tumemlea vizuri. Lakini kama hatukuwalea vizuri, tutakuja kuvuna tunachokipanda. Mnasikia kwenye vyombo vya habari watoto wanaua wazazi. Hii inatokana na malezi. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Kutupa haki yetu ya msingi ya elimu kwa kuandikisha shule ya watoto kwa wakati bila kuwasahau watoto wenye mahitaji maalum, kuzuia utoro wa rejareja na utoro sugu, kuzuia mazingira hatarishi yanayopelekea mimba za utotoni, kutupatia mahitaji yote muhimu ya shule na kushirikiana na walimu pamoja na uongozi wa shule katika kutatua changamoto za kielimu zinazowakabili wanafunzi. Aidha, ishiriki kikamilifu katika kuhakikisha shule zetu zina miundombinu stahiki ili kufanya mazingira ya shule kuwa vutivu na rafiki kwa watoto wa hali zote, wakiwemo watoto wote wenye mahitaji maalum kujifunza. Ndugu mgeni rasmi, kipekee tunaiomba serikali yetu kuhakikisha shule zetu ambazo zipo pembezoni zinapatiwa huduma ya umeme ili kuwawezesha watoto kujifunza kwa vitendo na kutumia teknolojia ya kisasa itakayosaidia kuongeza ubunifu kwa watoto tunaosoma katika shule za vijijini. Tunashindwa kujifunza kwa vitendo teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kutokana na changamoto ya umeme na kukosekana kwa vifaa kama vile kompyuta.
Kwa tujitahidi kuhakikisha watoto wanapata lishe bora. Lishe bora sio lazima tuchukulie vile vitu ambavyo kwenye jamii zetu havipo. Vile vile ambavyo tunavyo kwenye jamii tunaweza tukavitengeneza vizuri na watoto wakapata lishe bora, si ndio? Mtoto akipata kama kuna chakula, ugali, maharage, akipata matunda, mboga za majani, basi inakuwa ni lishe bora ambayo inamsaidia yeye kukua vizuri. Na watoto tunasema watoto wa miezi wanaozaliwa mpaka miezi 6 wanyonyeshe maziwa mama pekee. Dawa na vitu vingine kulingana na ushauri wa daktari atapewa, lakini wanyonyeshe maziwa ya mama pekee. Na mtoto akianzisha miezi 6 na kuendelea, tunasema kwamba anatakiwa aanzishe chakula cha nyongeza. Inamaanisha maziwa ambayo alikuwa anayapata kwa mama hayamtoshelezi kwa sababu anakuwa. Ndio maana tunasema apewe chakula cha nini? Cha nyongeza. Kwenye vyakula vya nyongeza ni vile vile vyakula ambavyo vinapatikana katika maeneo yetu. Hivyo hivyo vyakula tuhakikishe tunawapa watoto kwa kufuatilia virutubishi vyote ambavyo anaweza kafanyaje